Bana, Tanasha ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na uhusiano mkubwa sana na ambao umeimarika kwa kiasi kikubwa sana baina yake yeye na Diamond Platnumz, na hii inasababishwa kwa asilimia kubwa na wao walishaikuwa katika uhusiano wa kimapenzi way back, na mwisho wa siku akafanikiwa kupata pia mtoto mmoja ambaye amekuwa ndo related kwao, ambaye amekuwa akiwaunganisha katika namna moja au nyingine, ili kuhakikisha kwamba wanakuwa pamoja, kwa sababu kipindi ambacho walikuwa pamoja mtoto hakuwepo, lakini akaja kupatikana baadaye kidogo, mwisho wa siku akaweza ku break up hapo katikati na vitu kama hivyo, so kila mmoja akawa anaishi katika maisha yake. Tunamuona Diamond Platnumz akiwa hapa Tanzania, lakini pia Tanasha tunamuona so much akiwepo kipande cha Uganda, sometimes yupo Kenya na vitu kama hivyo. So uhusiano huu bwana wa Diamond Platnumz na Tanasha umeweza kuwa fimbo sasa ya kuweza kumchapa mpenzi mpya wa Diamond Platnumz, nikimzungumzia Zuchu, kwa sababu Zuchu bwana hajafikia stage ya kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto, nikimaanisha kwamba bado hajampatia Diamond Platnumz mtoto, na moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiwa na wasiwasi nacho kwa asilimia kubwa sana kwa Zuchu kwamba ni nini ambacho kinaendelea au yupo labda na matatizo ya kiafya na vitu kama hivyo. So Tanasha kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto ameweza kuitumia kama ni fimbo kuweza kumchapia Zuchu, akiwa anamhitaji Diamond Platnumz kwa muda wote basi anampata, lakini pia akimhitaji Diamond Platnumz aje kwake au yeye aende kwa Diamond Platnumz, basi Diamond Platnumz kumkataza inakuwa ni ngumu, kwa sababu anakuwa anamleta mtoto, na Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaonesha interest kubwa, ni ukiachana na ule uhalisia kwamba ni baba mzazi wa ule mtoto ambaye anaitwa Naseeb Junior, basi amekuwa anaonesha interest kubwa sana kutokana na kwamba mtoto amekuwa akifanana naye copyright na yeye. So kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana Zuchu na kimemfanya pia Zuchu aendelee kuumia sana na kuendelea kulia sana, kwa sababu inaonekana kama vile bado hajafanikiwa kumpa ile goal ambayo Diamond Platnumz amekuwa nayo ya kuweza kupata mtoto baina yake yeye na Zuchu. So hii imetokea baada ya Tanasha kuweza kutumia ukurasa wake wa kipande cha Snapchat na kuweza kuelezea kwamba baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bwana anahitaji kuweza kurudisha majeshi kwa Diamond Platnumz na waendelee kumlea mtoto wao vizuri kabisa, kwa sababu amekuwa akipitia vitu vingi sana na kuna ugumu mkubwa sana wa kuweza kumlea mtoto mzazi mmoja tu, yani mzazi mmoja akaplay part ya kumlea mtoto wake, akawa anaonana na mtoto wake kila siku, lakini mzazi mwingine inakuwa ni mpaka muda fulani ukiweza kufika either wa likizo na vitu kama hivyo. So hichi kitu kimekuwa kikimletea ugumu katika kumlea yule mtoto na kimemfanya pia ashindwe kuvumilia kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Baada tu ya kuweza kuposti ujumbe kama huo bwana, kipande cha Snapchat pale, habari ziliweza kumfikia Zuchu na zikawa ni habari ambazo za kumshtua sana na kuweza kumpa maumivu makubwa sana, kwa sababu yeye ameshatengeneza moyo wake tayari ku fall in love kwa Diamond Platnumz, na hakuna kitu ambacho kinauma kama basi kuweza kuwa na mna share watu wawili kwa mtu mmoja. So hiyo ni kitu ambayo inakuwa inauma sana, na ukiachana na hivyo ni kwamba yeye atakuwa ni mke mdogo, lakini Tanasha Donna atakuwa ni mke mkubwa, nikimaanisha Zuchu atakuwa mke mdogo kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna atakuwa mke mkubwa kwa Diamond Platnumz. Hii ni kutokana na kwamba Tanasha Donna aliweza kumpatia mtoto mapema sana Diamond Platnumz, na pia walishakuwa kwenye mahusiano mapema zaidi ya Zuchu, so hiyo imempa credit Tanasha Donna, lakini kwa Zuchu kwa sababu amekuja this time around na bado hajafanikiwa kumpatia mtoto, kwa hiyo atakuwa ni mke wa pili. So kuna interest fulani ambazo anakuwa anazikosa Zuchu kwa asilimia kubwa sana, ndo ni kitu ambacho kimeendelea kumfanya pia Aendelee kufeel kwamba hayuko vizuri zaidi na hichi kitu hajaweza kukipenda kwa asilimia kubwa sana, na mpaka kimeweza kumtoa machozi kwa kiasi kikubwa sana sana sana, na kufanya pia kuweza kumlalamikia pia Diamond Platnumz jua hili kwamba ni maamuzi gani ambayo anaenda kuyachukua, either amkubalie Tanasha Donna ili waendelee kumlea mtoto wao ambaye anaitwa Naseeb Junior, au waendelee naye yeye, formula iendelee ile ile kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz ni wazazi tu wenza, lakini sio wapenzi, na ndio kitu ambacho Zuchu amekuwa akikilalamikia kwa muda mrefu sana, kwa sababu anaamini kwamba pindi ambapo atakaporudi Tanasha obvious, basi ule upendo ambao mkubwa alikuwa anapewa Zuchu basi utaweza kupungua kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Tanasha yupo na mtoto wake anaitwa Naseeb Junior, obvious basi upendo mkubwa utahamia kwa mtoto wake Naseeb Junior, lakini pia upendo mwingine utahamia kwa Tanasha Donna na so kwa Zuchu. Kwa Zuchu atakuwa na lost ile upendo kiuhalisia kabisa. So hichi ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana na kuweza kumfanya pia aweze kuona kwamba hii sasa imekuwa ni changamoto kubwa sana, na hii bwana Tanasha Donna ameitumia kama fimbo ya kuendelea kumchapa sana Zuchu kutokana na kwamba wamekuwa hawana ule ukaribu mzuri hivi karibuni kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea hapa katikati yao. Kumbuka wote ni maartist ambao wamekuwa wakifanya kazi ya kimuziki, so always competition ambayo anaipata kwenye mziki, akiona anakimbizwa Tanasha Donna obviously anakuwa anaihamishia na huku kwenye mapenzi kwa lengo tu la kuendelea kumfanya pia hata Zuchu asiwe stable kwa asilimia fulani. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii kitu bwana imeweza kumfanya pia hata Diamond Platnumz aweze kuingilia na kuweza kutoa neno lake kwa sababu this time around Diamond Platnumz ameweza kuonesha kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na utu uzima yani ule umri wake ambao umefika, basi yeye anaelewa kwamba sasa hivi ni umri ambao ni mkubwa zaidi, kwa inabidi maamuzi anayofanya basi inabidi yawe sahihi na yawe maamuzi ambayo yana represent kiutu uzima. Ndio maana hata siku ya mtoko wa Pasaka basi aliamua kuja na status ambayo ni nyingine kama ya kuweza kusoma Biblia na kutoa mawaidha pale akiwa anaelezea kuhusiana na upendo na vitu kama hivyo. So hiyo yote inaonyesha kwamba ni mtu gani ambaye kwa hivi sasa amekuwa ni mtu fulani ambaye ana focus sana katika namna kujitreat au kutreat wengine katika namna ya kiutu uzima zaidi na kuweka usanii pembeni kwa namna moja au nyingine. So juu ya hili tatizo, kitu ambacho amekiona ni kwamba ni kujaribu kuweza kujaribu kumtengenezea mazingira Tanasha ya kuhakikisha kwamba hafikirii tena kuhusiana na hili swala, ili iweze kusaidia bwana asiweze kuendelea kutoa pressure kubwa sana au kumpressurize Zuchu katika namna moja au nyingine, kwa sababu pindi ambapo anazidi kumpressurize Zuchu katika namna kama hii, especially katika nyakati kama hizi ambazo game itaenda kuchanganya kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba maartist wengi walikuwa wako pending, wameweka ngoma zao kali pending kwa sababu ya miezi mtukufu Ramadhan, lakini pia na Kwaresma ilivyokuwa inaendelea, basi watu wataanza kutoa ngoma kwa kasi sana. So hata Zuchu pia akiwa hajabi disturbed katika mindset, basi ataweza kuperform vizuri na kuweza kuendelea kuiwakilisha record label vizuri, lakini pia kuendelea kujiwakilisha mwenyewe vizuri na kuendelea kujitambulisha zaidi katika soko la kimataifa. Lakini kama atakuwa disturbed katika mindset, obviously atashindwa kufanya kazi yake vizuri, kuanzia kazi ya kupromote, kuanzia kazi ya kuperform, kwa sababu always shows zitakuwa ni nyingi sana, lakini pia atashindwa kuplay part yake vizuri sana kama vile ambavyo alikuwa anaplay mara ya kwanza, kwa sababu ni mtu ambaye anategemewa, yuko nyuma na watu wake wengi sana ambao wanamtegemea, so obvious atashindwa kuperform vizuri. So ndio maana Diamond Platnumz akaona kitu cha kuweza kukifanya cha haraka zaidi basi ni kuweza kuongea naye Tanasha Donna vizuri na kujaribu kuangalia moja kati ya matatizo ambayo anapitia ni yapi. Kama ni uwepo wa kifedha changamoto, basi aongeze budget ya kuweza kumtunza mtoto wake, lakini pia kama ni changamoto labda kuonana, basi atengeneze routes ambazo atakuwa anaonana naye mara kwa mara ili kuhakikisha mtoto wake basi anaendelea kufeel ile happiness and joy ambayo baba yake pia amekuwa akiipigania aweze kuipata kwa kipindi cha muda mrefu, kuliko kujaribu kutengeneza scenario kama hizi ambazo of course zinaweza zikaleta madhara makubwa hasa kwenye industry, lakini pia zinaweza zikaleta madhara makubwa hasa kwa Zuchu na kwake pia Diamond Platnumz.
In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.